Tena. Huwa na kawaida ya kutuma video au clip kwenye baadhi ya magrupu, lakini dhamira yangu ni kutaka tu kuona mitazamo ya watu, uelewa wa watu juu ya kile ninachokituma. Na nagundua kitu kimoja, ukiwa na chuki, ukiwa na choyo, matumizi yako ya akili yanakuwa hafifu, unakuwa unakurupuka pasipo kutafakari kwa nini mtu huyu kaweka kitu fulani. Wewe unakurupuka na kuanza kukosoa na kuanza kubeza, ni kwa sababu umeshindwa kudhibiti hisia zako. Kwa hiyo upeo wa akili yako unaudhihirisha upeo wa akili yako unavyokuwa finyu. Na hapa niseme kitu kimoja. Siku moja nilialikwa kwenye TV fulani inayomilikiwa na watu wa Mwanza au makao makuu yake yako Mwanza, kuzungumzia swala la HIV. Walinialika nikazungumza. Baada ya kuzungumza haikupita muda, kijana mmoja yuko katika hili grupu enzi za Magufuli. Ndio maana mimi namshukuru sana Rais Magufuli. Sisi watu wa 49 au watu wa Rais 49 lazima amshukuru John Joseph Magufuli. Kijana yule ambaye yuko kwenye tiba ya asili alienda kutoa msaada wa madawati. Akazungumza na vyombo vya habari, kuna watu wanaleta taharuki kuwa dawa ya HIV imepatikana. Akazungumza maneno kama hakunitaja jina, lakini alikuwa analenga moja kwa moja. Rafiki yangu Dr. Tamba kabla hajafa akaniambia, Msigwa, hebu muangalie huyu mtu. Nikamwambia huyu kijana mimi namfahamu uwezo wake na muda alioingia kwenye tiba asili na ujua, lakini uwezo wake jibi yake ni moja, tusishughuliki naye. Hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Kwa hiyo haya ninayokuonesha hapa ni kuonesha namna gani tuko makini kwa kile tunachokifanya. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunakuonesha namna gani dawa yetu ina nguvu kuliko karanga, kama alivyonieleza mama yule ambao amechoka kula karanga, lakini namna gani mstari ule wa positive unaendelea kupungua kwa kasi na kwa muda mfupi. Mama huyu katumia dawa fulani kwa miaka 18. Dawa hii au alotumia kwa T.R.Msigwa kwa muda wa mwezi mmoja na wiki moja tumemfikisha kwa asilimia 90, 96, kwa maana ya kipimo cha tarehe 10 ambacho unakuja kuonesha sasa. Hichi ni kipimo cha tarehe 10 mwezi wa pili 2012, mstari uko wiki, na kipimo hichi kinasoma ndani ya dakika 15. Ndani ya dakika 15, ndani ya dakika 15 mstari wa positive hauonekani. Sasa akishafika hapa nampa mwezi mmoja, mwezi mwingine, mwezi mwingine, miezi mitatu akipima inatoka negative, anaruhusiwa kwenda hospitali yoyote, sehemu kokote, kwenda kuthibitisha hili linalofanywa na T.R.Msigwa. Kwa hiyo T.R.Msigwa kwenye jambo hili yuko makini sana, na hawa hata uwaambie nini hawakuelewi, hata upande fitina namna gani kwa Msigwa hawakuelewi. Wanaeleza kwa kina wanaoyaona huko, wananieleza kwa kina na wanaoyapata kutoka kwangu. Kwa hiyo ninaamini jawabu hili la kufuta mstari nimeliweza kwa asilimia zaidi ya 100, na tutaendelea kuweza, na Watanzania na wasiokuwa Watanzania watanufaika kwa tafiti ya T.R.Msigwa. Na sishtuki, kuna watu lazima wataniunga mkono, kuna watu lazima hawatoniunga mkono. Siwezi kushtuka kamwe, kwa sababu najua mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, na ukiwa unafanya kitu cha maana lazima atatokea makundi mawili, kundi la kubeza na kundi la kukupongeza. Lakini kitu cha msingi ambao nawashauri hata watu wengine na watafiti wengine, wafanye kitu kwa haki. Ukifanya kitu kwa haki hakuna kitachokusumbua wala kitachokutisha. Kwa mfano mama huyu ndani ya wiki 4, yani mwezi mmoja, wiki 5, kwa maana mwezi mmoja na wiki moja, mafanikio aliyopata kwa T.R.Msigwa na dhiki alizopata na changamoto alizopata kwa muda wa miaka 18, huwezi kumueleza chochote kwa T.R.Msigwa akakuelewa. Na wananiambia kabisa Msigwa utapigwa vita, Msigwa watu hivi, wananieleza kabisa, lakini tunakuombea kwa sisi tunaoamua kuja kwako na mafanikio tunayoyapata, Mungu atakulinda, Mungu atakuhifadhi. Sasa na kuonesha namna gani katumia dawa wiki 4 na mwezi na wiki mwezi mmoja na wiki moja.
Mafanikio tumefikisha kwenye sehemu akipima ndani ya dakika 15 mstari.